Wewe hukamiliki kwenda kwa Mola wako ila kwa shahada. Wewe haitimu swala zako ila kwa shahada. Mtume uko kati. Sasa mtume huyo ni aina gani? La, hapa hakuna cha mtume wala ni hawa watukia Ahlul-Baiti. Haya manasibu yafanywayo haya yote wasiwezi kupiga bobomu. Watukiwa masharifu, lakini masharifu wameongoza kweli, wao wamechelewa kuongoza, jua hupa. Jua lendao na wanadamu henda, hakuna tena miaka 60, 45, 50, 70 ago. Tuneneni ukweli, tusisaneni wala kutekateka, sio maneno ya kuteka. Watukiwa masharifu. Sasa wewe ukimtukia ni kitu gani? Wama tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. Ukienda Indonesia, Jawa, utaona Ziemba, utaona ni Hadramut. Najenga msikiti fulani, waliojenga sharifu fulani, waliojenga fulani. Ukienda Sheshan, ukienda anyway katika alam alislam, masharifu wako mbele, wameongoza, wamejenga, wameweka kafu. Leo wametokea watu kuvunda, hazivundiki. Mambo ya miaka 10,000 ule ufunde kwa dakika 10 utavundika wewe. Tuneneni ukweli, what can do for me nothing. Tuambianeni ukweli, manake ulama wetu kama sisi hatuwaneneni ukweli, watapigwa bure bila ndia bila hatia. Kwa nini hawana watetezi nyuma? Tuko tayari kumaliza roho zetu juu yao na mali yetu na lolote letu, lakini tarika hii mpaka kiyama itabakia. Mutu bighaidhikum, hatuwezi sisi kunyamaa kusita sita. Leo angalia neno dogo, angalia namna kipini nawiri namna gani, umma namna gani, mwenye muhogo mezanya, mwenye kiazi mezanya, mwenye mabarafu mezanya, muyu hutokota. Angalia majengo aliojenga hayo ni nyani ya Rasulullah, kwa macho yenu huona. Naonyesha ni majengo yao ya makanda na mabamba, ndio ha? Jamaa, sisi hatukuwetwa kwa manauli ya hawa, twavutwa kwa fadhila ya Mtume, twaja wenyewe kwa mahaba ya uongozi wa hawa, twauona ndio wa haki, wala sisemi kwa masharifu jamaa zangu. Hakuna cha ujamaa, uko uhaki na ubatili. Basi masala ya ujamaa ni maneno mengine. Kula mtu atokae endaye Kipini Mambrui hamwendei Said Muhammad wala Said Abdallah, endaye kwa Mtume. Yeye apokea wafdi, apokea wale wageni. Leo basi nyi hudhikia nani usokuwa na chenu? Hai jamaa, usihadaikeneni, simameni msimamo wenu, zuhud na istiqama na taqwa na tawadhu. Ndio hawa walionalo nao, ukaona ulua wa wazee wao wanao wao na wenda mpaka yawm alqiyama. Na hawa masharifu wa Mwenyezi Mungu wape himma, wala wasiogope. Mtume aliambiwa zaidi ya haya, lakini kabalagha risala, adda al-amana, nasaha al-umma hatta dakhalu fi tariq al-haq, wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila. Jamaa, msighafilikeni. Mwenyezi Mungu atupe umoja, atupe wahda, atupe na nguvu ya kuwazibilia hawa awagonga wametugonga sisi, tamalizana chanda mnazi asotao na tamomo hina na la mwenze taneno lake. Ndio manake uongozi wao. Mtume hakuongoza namna hiyo, wala Nabii Musa alipoambiwa neno kwa Firauni hakuambia qul lahu qawlan layyina la'allahu yadhakkar au yakhsha. Hakuwa nataka safiri, nataka tukane, nataka pige. Ala innahum sufahau. Sasa badali ya sisi kuwa ni wamoya kupinga munkar, atugongana na hili faa, hili halifai, hili faa, hili halifai, halibadili haifai, usisome na wewe upete halibadili kupete, uone nganena yao kama si halibadili kupete.
Tumwombe Mungu Sharif Chuma leo chuma chake amekichonga kweli kweli, na wasijaribu mtu kutaka kuyatezea, sababu sisi ni watu wa amani hali ya mwisho, na serikali zote zinatujua, lakini tukikasirika lahudima sawami wa bia, tutavunda chochote na tutafanya lolote. Na tuwapa ripoti Nyinyi msifanyeni fujo wala msimgilie mtu, lakini wakianza maliza mpaka mwisho. Na hakuna kwa utamaliza mpaka wapi. Ni pale utakapokujaliwa. Safari ya pili wataogopa. Lango la Papa walifanya, je, kumekuwa nini? Maulidi yamesoma zaidi, wale walifanya fujo wote wamepatikana mitihani, mambo yameharibika, lakini mashallah mambo mazuri zaidi.